Ni mtu tu, yani mimi ni mtu ambaye nimeteuliwa maalumu kama alivyokuwa Yesu au wengine wanamuita Nabii Isa, yule hakuwa na makazi maalum. Basi na mimi kama vile yule bwana Isa, sababu sina makazi maalum.
Haya, tupo na Mr. Power hapa ambaye anajiita Mr. Power. Ni mtaalamu. Ni kwa nini ilikuwa ni Mr. Power, anaitwa nani mpaka sasa hivi anajiita Mr. Power? Atatuambia ilikuwaje hiyo moment, hiyo movement mpaka ilitokea hivi, akajua kwamba huyu mzee anaumwa na anasumbuliwa na yeye anaweza kufanya hayo matibabu. Habari za sasa hivi mtaalamu?
Salama salama salama. Mimi kweli naitwa Mr. Power. Hapa karibuni nilikuwa nimeenda Gamboshi. Nadhani unapoizungumzia Gamboshi hakuna mtu ambaye hiyo sehemu ya Gamboshi haijui. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka nimeenda Gamboshi nikarudi hapa Dar es Salaam. Nikasikia malalamiko ya mzee kwamba mzee anaumwa. Mimi kuna baadhi ya watu nikaambia mnaweza mkanifikisha kwa huyo mzee nikamuone, kama kuna tatizo basi niweze kulitatua.
Gamboshi hapa hapa Dar es Salaam.
Gamboshi iko mkoa wa Mwanza huko. Sifa ya Gamboshi inajulikana vizuri huko mkoa wa Mwanza. Basi mimi kweli nilipotoka Gamboshi kikazi nikaja hapa nikasikia tatizo la mzee wangu, nikaonana naye nikamwambia basi mzee wangu hili tatizo umepona kwa uwezo wa Mungu. Kwa maana sisi kweli waganga tunatibu, lakini kuna sisi lazima tumuombe Mungu. Kweli na mimi kazi zangu mimi hizi huwa natumwa. Yaani huwa naagizwa, bwana leo nenda huku, kesho utakuwa huku. Kwa hiyo mimi hapa nilipo sina makazi maalum ya kusema kwamba mimi ndio sehemu hii nimekaa nimetulia. Mimi hapa utasikia labda kuna tatizo Zanzibar, taenda. Kuna tatizo sijui Arusha, tafika huko. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye natembea, yani sina makazi maalum. Mimi ni mtu tu, yani mimi ni mtu ambaye nimeteuliwa maalumu kama alivyokuwa Yesu au wengine wanamuita Nabii Isa, yule hakuwa na makazi maalum. Basi na mimi kama vile yule bwana Isa, sababu sina makazi maalum. Na mwandishi au bwana mtangazaji, mimi kama vile waganga wengine, waganga wa kweli, mimi ni mganga ambao kwamba naangalia matatizo ya mtu. Kwa hiyo kabla sijafanya kazi yangu mimi ya uganga, kwanza huwa naangalia ubinadamu, sitangulizi pesa. Kwa maana kuna wale waganga matapeli, unakuta mganga tapeli ana uwezo wa kumtolea pembe mtu kwenye mguu. Mganga tapeli ana uwezo wa kumtolea mtu akamwambia fanya koa, akamtolea nywele mdomoni. Unaona, hao waganga wapo wengi tu. Kuna wale waganga na uwezo, kwa maana kuna mganga anamfanya mazinga ombwe. Unaona? Wote hao sisi tunaita kwamba wote hao na wenyewe mfanya mazinga ombwe na mwenyewe pia anaitwa mganga. Mfanya mazinga ombwe anao uwezo wa kuchukua magazeti akayatengeneza yakawa pesa, lakini ukimwangalia mwenyewe pesa hana. Na ukashangaa pale pale anakuja kuomba paka hela ya kula. Lakini mimi ni mtaalamu tena fundi. Ufundi wangu mimi sina ufundi wa kubabaisha. Tena mimi ni fundi kweli. Na ndio maana mimi nikaitwa Mr. Power. Unaposikia Mr. Power popote mimi nipo. Naweza nikawa niko hapa Dar es Salaam, lakini ukashangaa nipo kuna sehemu moja panaitwa Tumbatu. Hiyo Tumbatu hiyo ni sehemu hiyo hatari, lakini mimi nilifika kule Tumbatu. Hiyo Tumbatu hiyo watu wa huko wa Zanzibar ukiwauliza bwana Tumbatu mnapajua, wanapajua shughuli ya kule. Shughuli ya Tumbatu. Kule Tumbatu unaweza ukawa umekula miogo. Mtu akikuangalia hivi tumboni anajua kwamba wewe leo umekula miogo, wewe leo umekunywa maji tu. Yaani mtu anakuangalia paka tumboni, na kote huko mimi nimefika. Wananijua habari zangu huko. Sumbawanga nimetembea, wanajua habari zangu. Ngende nadhani huko ndiko nilikozaliwa na kwenye huko nimepita kote huko. Kwa hiyo mimi katika mkoa huu hakuna sehemu ambayo mimi imeshindikana. Na kote huko mimi nipo.
Sawa Mr. Power. Tunataka tufahamu tatizo la mzee kwa sababu wewe ndio umelishughulikia, umeona kwenye ramani zako, umepima, umekuwa unamuonyesha kabisa kwenye kioo, Taswira za watu ambao wanamsumbua na wanamloga, umemuonyesha kila kitu. Tunataka tufahamu chimbuko lake lilikuwaje, yani kama maelezo yake na mwenyewe umeyasikia. Tunataka tufahamu chimbuko lake, jinsi ulipomtibia tibia, umempa vitu gani pale, madawa gani, aina ya vitu ambavyo mpaka umefanikiwa kumtoa yule mti, kwa sababu yeye anasema hata alikuwa akiukata kuna damu ambazo zilikuwa zinatoka, lakini wewe tumeona pale umetoa tu hivi hivi ambavyo bila hata damu bila nini. Zaidi zaidi tumeona tu nyoya la kuku na kile kitu ambacho kama kifungu fulani hivi, kama kifundo fulani.
Kile bwana mwandishi, kwanza kabisa mimi nikiwa kama mtaalamu, baadhi ya vitu vingine mimi siwezi kuvitaja hapa hadharani. Watu wanasema hiyo ni siri ya ufundi. Yaweza kuwa huyu naweza nikamtibu tu hata kwa kutumia mate, lakini nisimwambie kama wewe nimekutibu kupitia mate, lakini mate yangu mimi au mate ya mtu mwingine yakawa ni dawa kwa mtu, lakini mtu usimwambie. Unaona, hii ilikuwa ni kazi kubwa sana, ni kazi ngumu. Vile vile huyu dada huyu ambaye aloshawishiwa na aloshawishiwa, vile vile kuna watu wengine, kuna wasanii wakubwa tu walimfuata huyu dada wakamtumia. Unaona eh? Yeye kweli alifanya mambo yake, lakini na kuna wasanii wengine wale wakubwa ambao mimi kwenye kioo nikikaa hivi nawaangalia na mwenyewe nikamuonyesha, kawashuhudia paka anashtuka kwamba hawa na wenyewe. Unaona, kwa huyu dada akuwa peke yake, na ugomvi mkubwa mkubwa, watu wengi wanamuhusudu sana au wanamfanyia usuda sana huyu mzee kwa ajili ya ile kundi la Kaole. Nadhani hivyo mzee ndio kundi la Kaole. Kwenye kundi la Kaole hilo ndilo watu wanapomuonea fitina sana pale. Unaona? Na mimi namwambia mzee ili kundi lake limesimama sasa hivi, kama kazi anazo yani afanye tena, afanye, hakuna mtu yote wa kumwekea kipingamizi, na atakayejaribu atakiona cha moto. Unaona? Nadhani kila kitu wewe mwenyewe mwandishi hapa, vitu wakati tunavifanya watu wengi wameshuhudia, na wewe mwenyewe umeshuhudia swala ilivyokuwa gumu, lakini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kimekaa sawa. Na mimi sitoacha kutembelea watu wenye matatizo makubwa makubwa, nisikie yuko wapi mtu ana matatizo. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kusaidia watu mpaka siku takufa kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa mimi sitoacha kusaidia watu. Najua kwenye hizi njia panda kubwa sana hizi, hizo sehemu hizo zimechezewa sana, na ipo siku mimi nitaondoka na wewe mwandishi kwenda kutoa baadhi ya vitu, baadhi ya maajali haya magari yapungue pungue. Na mimi vile vile napenda kuambia wataalamu wenzangu, nyinyi wataalamu wenzangu kokote kule mlipo, muisaidie jamii, msiangalie pesa kwanza. Unakuta mtaalamu anajua kabisa kwamba huu mtaa labda kuna chuma ulete, basi iondoe chuma ulete isiwasumbue watu, unapata sababu kwa Mungu. Huu mtaa kuna watu ambao wanaruka usiku, basi jaribu kuwapunguza basi na kuwahamisha katika mtaa wasisumbue watu. Kwa hiyo sisi wataalamu ndio tunatakiwa sisi tufanye kazi hizo, tusaidiane. Unaona, wataalamu tusipende sana kukimbilia pesa. Pesa haitakiwi. Kama vile mimi nilivyokuwa kila sehemu mimi nipo. Najua sasa hivi nataka, na sasa hivi najua watu wanasumbuliwa na vitu vingi sana, lakini najikuta niko peke yangu, nashindwa kuyatatua haya matatizo. Niko peke yangu na mimi kila sehemu nakuwepo. Nadhani umeelewa bwana mwandishi. Na
Haya, najua umeongea vitu vingi sana mtaalamu, na umetuambia tutakuwa pamoja, kuna vitu ambavyo unataka kuvionyesha na kuvitoa sehemu mbalimbali. Tunataka tuone hivyo vitu, lakini pia tunashukuru kwa hiki kitu, kwa sababu mimi mzee tu nilipigiwa tu simu, mzee akaniambia bwana, leo kuna mtaalamu anakuja, na kweli leo umekuja. Umeshughulika kila kitu, umefanya kitu poa sana, kwa sababu tumeona hapo na watu mtaa mzima umeshuhudia kitu ambacho kimetokea hapa. Hongera kwa hilo, kwa sababu kuna imani tofauti tofauti, watu wana imani tofauti tofauti, watu wanaamini kabisa pia hivi vitu ni vya kishirikina zaidi, lakini tusiingie sana huko kwa sababu kila mmoja na imani zake. Kikubwa tu tunachoshukuru mzee amepona, amekaa sawa. Kuna neno lolote labda la mwisho la kuongea na jamii?
neno la mwisho la kuongea, kwanza mimi napenda kuiambia jamii au kuieleza jamii.
Tusiishi kwa kuoneana wivu wa kiusuda. Hata kama unaye ndugu yako mtaalamu, si vizuri uende ukamfanyie ubaya binadamu mwenzako. Hilo jambo Mungu mwenyewe halipendi. Unaona? Na ndio maana hata mimi mwenyewe kwanza vitu hivyo mimi kama hivyo nakuwa mimi mwenyewe nikiwa kama vile mtaalamu nakuwa sivipendi vitokee kwenye jamii. Na mimi napenda kuiasa jamii kwamba uchawi upo, lakini na Mungu yupo na shetani yupo vile vile wa kushawishi mambo mabaya. Lakini tusiende sana kwa shetani, turudi kwa Mungu, tuishi kwa wema. Ukiona mwenzako ana tatizo, basi sio umuombe matatizo. Sio unakuja kwa Mr. Power, bwana nataka mimi yule pale bwana anakula vizuri, au yule pale bwana anapendwa vizuri, naomba ndoa yake. Mimi sio mtaalamu wa hivyo. Mimi ni mtaalamu ambayo kwamba napenda kurekebisha. Najua jamii ina matatizo mengi sana kwenye ndoa. Kwenye ndoa, nazungumzia tena kwenye ndoa. Basi hilo swala nitakuja kuliongelea siku nyingine na nitakuja kujifanyia utaratibu na tiba yake ipo. Asante sana bwana mtangazaji. Kwamba wewe ni mtu wa kusumbua pale Kaole, utatuletea uchawi, tunakuomba wewe urudi tusije tukakupiga mshipa. Ukaondoka umefika Kaole tukakupiga mshipa. Unaona? Kwa mwandishi bwana, mimi sina la zaidi hilo, napenda kuwakaribisha watu sasa waje pale Kaole Sanaa Group waambatane na mzee Faki. Asante, nashukuru sana.
Sawa sawa.